Shule ya upili ya wasichana ya Limuru inapoadhimisha miaka 100 tangu kuasisiwa, serikali imeahidi kuendelea kuwekeza pesa katika sekta ya elimu, hasa kuwaajiri walimu katika shule zote. Shule ya upili ya wasichana ya Limuru ikihakikishiwa nyongeza ya walimu sita zaidi mwaka ujao.
Na upungufu ya walimu, na nimeambia Machogu, watu ya TSC, so that I'm told there are six critical areas so that we can give you, hata wakati tunangojea kuajiri next year, we add an additional six teachers at least to this school so that we can reduce the gap between the teachers that are supposed to be here and the teachers that are here. Tutaendelea kufanya hivyo katika mashule yetu yote.
Taasisi za kiufundi pia zinatarajiwa kunufaika na nyongeza ya mgao kutoka bilioni 5.2 hadi bilioni 10 katika mwaka ujao wa kifedha. Rais Ruto akisema haya yatasaidia sana kukuza shule za taasisi za kiufundi na ambazo vijana wengi wanatarajiwa kusajiliwa.
We thank them because for last year exam, Your Excellency, 2022, out of 388, all of them passed well, and Your Excellency, they are transitioning into higher education institutions of learning, 346 of them to university, and the other lot, which is about 10%, to our TVET institutions, Your Excellency.
Vile vile katika marekebisho yetu ama reforms ambayo tunaendesha katika sekta yetu ya elimu, pia TVET pamoja na universities zetu, tumesema we are almost doubling the resources that will be available for our TVET education and for our university education. Tunaongeza budget ya our TVET institutions from 5.2 billion every year to 10 billion beginning this year.
Kando na hayo, kiongozi walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah ameunga mkono pendekezo la rais kuhusu makato ya asilimia 35 ya Wakenya wote wanaotia mfukoni zaidi ya shilingi 500,000 kila mwezi. Ichung'wah akibaini makato yale yatawafaidi Wakenya wa ngazi ya chini.
I want to confirm to you, Your Excellency, that those of us in your team and many others even not in our team who appreciate the role that you are playing in uplifting the economy of our country, we are ready and we shall pay that incremental tax to make sure that those at the bottom of the pyramid are able to get opportunities for employment and we create wealth for our country.